Huyu Mavunde ni mdogo wetu. Hata wakati anataka ubunge ile mara ya kwanza kabisa ile ndio maana anacheka kabla sijaongea, kwa sababu akinionaga hata bungeni sasa, bwana wewe bwana, acha utani wako, acha utani wako. Huyu bwana aligombea 16. Sasa bahati mbaya waliogombea naye alimwaga posho, sisi kawaida. Kwa hiyo nikawakuta kwenye sanamu la Nyerere, yeye Amon, jamaa mmoja anaitwa Molama, wanalia pale kwenye sanamu la Nyerere, eti baba, hii nchi inaenda wapi? Yaani wamepigwa chini. Ile awamu ya kwanza ya huyu Mavunde huyu. Mimi nikamwambia usio na wasiwasi bwana, mnalilia nini nyinyi, tulieni. Utapata. Mungu kamsaidia awamu ya pili. Amefanya ameshapata bwana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana. Nyinyi ni marafiki zetu na ni zaidi ya marafiki, ni ndugu zetu. Kwa hiyo nawakaribisha hapa. Niendelee, tutaanza Mavunde, na wewe Mavunde tutamkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Simbachawene, lakini sikupangi muda kuongea. Utaongea kwa sababu wewe ndio mwenye jimbo. Ukiona muda wako utakaona umetosheka, utamkabidhi Mheshimiwa Kibaka. Asante sana.
Mheshimiwa Ahmed Shabiby pamoja na wabunge wengine, na kuna mmoja mtu mfupi alikuwepo hapa, mdogo wangu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, na kwa namna ya pekee sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kampuni ya Royal Village ndugu Melei, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii aliyotupa jioni ya leo, ambapo tumekutana kama marafiki, kama ndugu kwa ajili ya kufurahia mafanikio ya rafiki yetu ndugu Melei. Melei, tunakupongeza sana, na kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumefika katika tukio hili la ufunguzi wa hoteli hii mpya The Residence, naomba nikupongeze sana na nikutakie kila la heri kwa mafanikio yote, na kwamba hoteli hii kama kuna mahala ulikopa basi mkopo urudi, kama kuna mahala ulichukua hela basi hela ile irudi, ili uendelee kufanya makubwa zaidi. Hongera sana ndugu Melei. Watu wote ambao wamejaa hapa wamekuja kwa nia ya kukuunga mkono, wamekuja ili kuona kazi nzuri uliyofanya, lakini pia kukupongeza, na bila shaka watu wote hawa wana nia njema na wewe. Tuendelee kumuombea ndugu yetu, kwa sababu biashara hizi huwa zinataka watu. Kwa hiyo mwanzo huu mzuri basi na watu tunaomba waendelee kuja kwa idadi kubwa, ili parking hii iwe inajaa hivi hivi na hoteli vyumba viwe vinajaa, ili mwisho wa siku malengo ya ndugu yetu yaweze kufanikiwa. Ndio maana nasema tumuombee. Mheshimiwa Melei, umefanya kazi kubwa hapa Dodoma. Kama walivyosema, umeweza kujenga hoteli sasa zinafika 3 hapa Dodoma. Kuna Esperanza, lakini iko Royal yenyewe ya zamani, lakini na hii The Residence. Kazi hii kubwa ambayo umeifanya inaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 za kuhakikisha kwamba Dodoma inakamilika kuwa makao makuu ya nchi. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nguvu kubwa na jitihada kubwa anayoweka katika kuhakikisha kwamba serikali inahamia Dodoma. Kama bila juhudi hizo na mambo mengi ambayo yanafanyika kwa ajili ya Dodoma yasingekuwepo, sidhani kama kuna mtu angejenga hoteli kama hii huku Mipango. Kwa hiyo uwekezaji unaotokea, na hasa uwekezaji unapofanywa na vijana wa nyumbani, na nitumie nafasi hii kuwapongeza na wote kama mlivyoona wanatambulishwa hapa, wote marafiki wa Melei ni madirekta na wote wana mlengo wa kuelekea kufanya biashara ya hospitality. Kwa hiyo nawapongeza wote, mnaziona hizi fursa kwa sababu ya uwekezaji na maamuzi na utashi wa serikali Ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kipekee sana nampongeza Rais kwa sababu ndiye mshika maono katika kutekeleza malengo haya yanayofanya leo Dodoma ina watu wengi. Utaratibu wa kuhamia Dodoma ili kukamilisha makao makuu ya nchi umefika karibu zaidi ya 90%. Ninyi ni mashahidi. Miundombinu ya barabara inajengwa ikiwemo barabara ya mzunguko ambayo na yenyewe iko mbioni kukamilika. Lakini barabara ndogo ndogo za kuunga mitaa na zenyewe zinajengwa kwa kasi. Dodoma inashamiri, Dodoma inastawi. Lakini tunafahamu katika watu kuongezeka pia tumebidi kuongeza upatikanaji wa maji. Pana changamoto ya maji na kuna kipindi mliona kama tunataka kukwama, lakini tumejitahidi na serikali imejitahidi, na kwa utashi wa Rais tumeongeza kiwango cha maji yaliyokuwa yanapatikana kwa 11% kwa kupata visima vipya vya maji vilivyochimbwa maeneo ya Nzuguni. Lakini bado uko mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba maji Dodoma yanakuwepo kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu matumizi ya maji Dodoma yatakuwa makubwa, kila siku yatakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo uko mradi mkubwa wa kuleta maji kutoka Ziwa Victoria ambayo ni lazima yataingia wakati wowote ndani ya miaka mitatu minne, na maji haya yatakuwa ni mazuri na nafikiri tutachangamkia kwa sababu ni maji ya baridi.